Na siku ya Jumanne tumalize hii story, tuwache watu wenye fitina.
Na kwingineko, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ameahidi kuendeleza uongozi wa jumuishi na siasa shirikishi iwapo atachaguliwa kuwa gavana wa kaunti ya Bungoma. Wanyonyi amesema haya akiwa eneo bunge la Tongaren.
Wako na sherehe huko, mimi pia nikiwemo. Mwalimu kutoka Naitiri Parish.
Akizungumza katika kanisa Katoliki la Maliki, kaunti ndogo ya Tongaren, wakati wa kikao na makatekista wa kanisa Katoliki kutoka maeneo mbalimbali ya Bungoma, Tim Wanyonyi amewasilisha maono yake ya kaunti aliyosema hayatamwacha mtu yeyote nyuma.
Because I like leadership of participation. Penye unasikiza watu kwanza ndio ufanye uamuzi ile kitu nataka kufanya. Because if I don't listen to you, nitakuwa nafanya nini? Nikuja tu hapa nasema hapa mnahitaji hii kitu and that's not your priority. You need to express yourself na hiyo ndio tunaenda kufanya. So mimi nikiwa katika uongozi wa kaunti ya Bungoma,
Amesisitiza kuwa serikali yake itajikita kwenye nguzo mbili kuu: ushirikishwaji na ujumuishi.
nitaweka mambo kadhaa mbele. Kitu ya kwanza, participation. Kitu ya pili, inclusivity. I don't want to hear anybody in Bungoma County saying they are marginalized. Katika uongozi lazima we must lead by example. Show them that you are selfless. Lazima uandae watu wakule kwanza ndio wewe ukule baadaye.
Wanyonyi ameandamana na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Bungoma Bi Catherine Wambilianga pamoja na wawakilishi wadi.
Ambaye anatembea akifanikisha kwamba Mheshimiwa Tim ameletwa na wabunge anadanganya, kwa sababu Mheshimiwa Tim hajaletwa na wabunge. Mimi ningependa tu kushukuru Mheshimiwa Tim kwa sababu anatambua watu wa chini.
Aidha, Wambilianga amelaani ongezeko la siasa za matusi katika eneo hilo, akiwataka viongozi kuzingatia uvumilivu na heshima.
Mkisikia mwingine akisema mtalii ameletwa, ilikuwa ni hasira kwa mama county, kwa sababu huyu Mheshimiwa Tim alitambua people living with disability na akawa host kule kwa Webuye kwa hoteli yangu. Kwa kweli walikuja karibu watu 400 500, na ilikuwa ni siku ya furaha. Iliuma sana watu wengi, lakini mimi nasema nini? Shetani afanye nini? Ashindwe, kwa sababu alitambua mtu wa chini. Na mtu kiongozi, huwezi simama platform unaanza kuongea vitu kama ile mheshimiwa huyu anaongea. Viwete ni watu tu kama nyinyi. We are all the same.
Wanyonyi ambaye anawania nafasi ya ugavana Bungoma amesema mtindo wake wa uongozi utatanguliza mahitaji ya jamii katika kupanga miradi na sera za kaunti ili kuimarisha mshikamano na maendeleo sawa kwa wote.
Sauti zenyewe zinaonyesha ama nini kwamba makatekista wanastahili. Kwa miaka mingi mtoto wetu tunamuona kwa runinga, tunamsikiliza, na kwa sababu Wakatoliki wengine tumepata nafasi ya kuwa na yeye, hasa Maliki Parish. Maliki Parish hoye!
Wananchi wote hata hivyo wanatarajiwa kuhusika moja kwa moja katika masuala ya siasa kama njia mojawapo ya kuenzi falsafa ya mwanafilosofia tajika Plato iliyotungwa zaidi ya miaka 2400 iliyopita kuwa moja ya adhabu za kukataa kushiriki katika siasa ni kwamba utaishia kutawaliwa na watu wasiostahili.
We are all the same.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, mimi ni Jacob Macheso.
Na mtazamaji, na katika taarifa ambayo